Unajua mimi mtu akifika hapa sitakai saa kushinda hata nikimfinya sana. Pastor, bulala kichwa kama imeangalia chini.
Saizi tunavyoongea wenzangu, Senior Dave and Pastor Show are nowhere to be seen.
Guys, tuombeni kabisa, msisahau. Mtuombe. I know everything will be okay, guys.
We are here ili tugundue ni nani ameficha Senior Dave, because tuko na fununu, tuko na fununu. Hello guys, it's not so beautiful evening because as you all know, right now we are in a somber mood. I can't say we are mourning because nobody has died, but we have got a heavy heart. Kuna venye hatuko na raha, furaha imekosekana, Man U inacheza na Arsenal, but hiyo furaha iko sababu mnajua saizi tunang'ang'ana kutafuta Senior Dave na Pastor Show, na katika ile harakati ni YouTubers wenzetu, na sisi tunataka kukemea wale majambazi ambao wana kidnap ma YouTubers.
Wenzako wako wapi? Eh? Wenzako wako wapi? Wenzako wako wapi? Ongea mwanaume. Eh? Wenzako wako wapi? Eh? Wenzako wako wapi? Eh?
So guys, enough has been said about this Senior Dave issue, and saizi chenye inatakikana ni tuchukue action, na ile action yenye inatakikana ichukuliwe ni action ambayo ita ensure ya kwamba tumempata Senior Dave akiwa in one piece alive, tumrudishe nyumbani. Kwa wale watu wenye hawana habari, Senior Dave saizi amekuwa missing. Ukienda kwa YouTube ujaribu kutafuta Senior Dave, you will find this channel, yes. Channel which was not there sometimes back. Utapata channel ya Senior Dave, but ukiangalia the activity yenye iko pale kwa channel ya Senior Dave, utapata like hakuna activity for like about how many days? About here is about how many days? About the last time he posted was about 5 days ago. They are showing 4 days, but it's actually 5 days ago. Now guys, the reason why Senior Dave has not been posting videos on his YouTube channel is because it happened that there were some people who disagreed with him, some enemy. Na hao enemy walichukua hatua mikononi mwao, kwanza wakanyang'anya Senior Dave gari lake na pia wakamkidnap. Yes, right now as we speak, Senior Dave is in the hands of very dangerous people.
Na Mr. wewe. Eh?
Si nishafanya venye umesema.
Hapo unacheza na kifo.
Nishafanya venye umesema.
So Anita, eh? Nataka ukae rada. Director ukae rada. Unajua mimi ni TV hapo na kamera zako. Unasikia? So, Mr.
Yes.
Anita, jikaze. Nasikia wewe? Kijaribu kutoka ni risasi. Unasikia? Eh?
Ndio.
Kijaribu kutoka ni wacha mimi nijifiche.
Na watu wanajiuliza, ni nani ameficha Senior Dave? Ni nani ameficha Senior Dave? Because saizi ni 5 good days since Senior Dave aliweka vitu pale mtandaoni. Na ukiangalia channel ya Anita Dave, siku hizi anajiita Anita Maina, unapata it is very very active. By active I mean hii channel iliweka video 1 hour ago, 3 hours ago, there is one tomorrow, there is another one tomorrow, premiere, there is a third one tomorrow, premiere, there is 6 hours ago, 21 hours ago. Like, Anita Dave has been very active. And people were saying, ni nani huyu mwenye ameficha Senior Dave? Nataka mkumbuke ya kwamba kabla Senior Dave apotee, kabla hii jambo la gari kufanyika, hii gari la Senior Dave kuibiwa, Anita na Senior Dave hawakuwa in terms. Kulikuwa na disagreement na kulikuwa
Ameniaibisha mpaka ikafika pahali nikaambia mamake, kuliko nikae na Anita na haoni mimi kama ni bwanake, wacha kwanza kuja huko. Ile siku ataona ni anivalue kama bwanake, Ndio tuweze kukaa na amani. Kwa sababu gani?
Na fununu ya kwamba waishi pamoja, wengine walikuwa wana elucidate that Senior Dave has moved on, as in he's got what we call a kachungwa. A fact which is not proven, I don't know about it, I heard it, I'll consider it a hearsay, but it is outside there. Unaweza make conclusion kutumia hiyo on your own. Now, it has been ages mpaka Senior Dave akakosekana kwa channel ya Anita Dave, mpaka wakadelete ma video zenye walikuwa wamefanya pamoja, mpaka furugu zikakuweko. Tuliona wakati sijui Senior Dave nyumba yake ilivamiwa, Anita akachukua kila kitu.
So guys, mimi ya mzigo bana. Bibi yangu amekujiwa na wazazi wake, wakabeba kila kitu yangu ya nyumba. Unaweza ona hakuna kitu huko imebakishwa. Curtain amebeba, carpets wamebeba zote, bulb,
Hadi bulb. Eish, hawa jameni.
kila kitu wamebeba yangu guys, eh.
As in, it has been so messy. Now, at first people were skeptical that if something wrong is happening to Senior Dave, then lazima iwe ni wale maadui wake ndio wanamfuata. Na kusema ukweli, hakuna adui mwenye anaweza zidi adui yule mwenye unaishi naye kwa nyumba. So some people were starting to say, ama is Anita Dave involved? Venye gari lilipotea, walikuwa wanasema, oh, mkikosana na Anita Dave, niliona mlikuwa mmevurutana mpaka mambo ya magari. Anita Dave wanted the car, Senior Dave wanted the car. Alafu gari imepotea, watu wakaanza kusema, is Anita Dave involved? Na guys, mimi hapa pali tumeketi saizi, mimi naweza confirm that in a special way, in a very unique way, Anita Dave ameficha Senior Dave uchi yake. Yes, Anita Dave might have disagreed with the husband. Wanaweza kuwa walikosana venye macouples wengine wanakosana. Kila mtu kosana, mimi sitaki kuingililia mambo ya ndoa yao. Lakini wakati Senior Dave alipopata shida, mtu mwenye alijitokeza kumfunika, kumficha uchi yake, kumficha uchi yake isionekane ni Anita Dave.
Aki guys, hadi nimeanza kusweta aki. Usijaribu kutoroka. Ama niseme duru mkubwa akuje.
Sitoroki. Sitoroki. Sitoroki.
I want us to get this right. Kuna wenye wameficha Senior Dave saizi kwa kichaka. Lakini kuna mama mmoja mwenye amefanya kazi nzuri na hiyo kuficha uchi ya Senior Dave asionekane ya kwamba wapi familia ya Senior Dave, because saizi watu wanatafuta na yule mwenye ako kwa forefront ya kutafuta ni Anita. Anita ndiye anasaidia Senior Dave. Nakwambia right now, yule kachungwa mwenye alikuwa anasemekana alipatikana haonekani. Zile mambo za hao watu walikuwa wako na fitina, wanaambia Senior Dave achana na bibi yako, sijui bibi yako amefanya nini, hawaonekani. Saizi marafiki wa sijui mavieleo, mabodaboda manini hawaonekani. The only person anaonekana ni huyu mama, na wacha niwaambie huyu mama amefanya kazi bro. Hebu ona. Mama ako kichakani anatafuta bwanake. Hii ndio kitu ninaita kuficha mtu uchi. Hii ni kuficha ama tuseme kufunika mtu uchi. Na huyo Anita Dave amemfunika na amemficha Senior Dave, uchi wake haujaonekana because saizi watu wangekuwa wanaongea. Let me tell you something right now. People would have been talking, castigating Senior Dave about what is going on. Oh, uliachana na bibi yako, nani atakusaidia? Oh, sisi tukuje tukusaidie, suite bibi yako akusaidie. But as we stand right now, me I want to give it out to ladies. Wacha niwaambie kitu moja. Content creators wenzangu, hiyo kitu yenye unafanya itakuja ikupee pesa. Na wakati pesa itakapoanza kuingia, tafadhali usibadilishe mke. Upgrade the current wife to where you want her. Usiache bibi yako ati sasa ati Anita Dave ndiye ana blush. Ati Anita Dave ana blush. Ati sasa tutafute bibi mwingine mwenye ana tweng.
Bro, saizi mwenye ako na shida na mwanamke mwenye amekuja kumsaidia ni Anita Dave. Na mimi ninasema ya kwamba wakati Senior Dave atakaporudi, because I believe and I trust in the power of God that Senior Dave atarudi akiwa mzima mzima. Hiyo tusiseme ati nini nini. Is going to come back, and when he comes back, anafaa angalie nyuma yale ambayo huyu mwanamke alifanya wakati alikuwa na shida. Because kusema ukweli, saizi wanawake wengi walikuwa wametoroka. But huyu mwanamke ako kichakani, anakimbizwa na anasukuma machannel. Unajua watu wengine wanauliza, oh, kwa nini bwanaka amepotea na wewe unaendelea kuweka videos mtandaoni? Kwani wewe unaenjoy? The reason is huyu mwanamke anaweka video mtandaoni ndio hela at least ipatikane kidogo, isaidie. Ipatikane kidogo, isaidie. That is what a woman should be able to do. Wakati mzee ako down, the woman is supposed to be able to provide. And right now through these videos anaweza pata ma advert, anaweza pata ma promotion, anaweza pata ma endorsement. Anita Dave is providing for the family.
Aki, nani? Collins, in case of anything ni kukimbia, sawa?
I'm not a marriage counselor, but I have a word also naweza kuborrow from Anita Dave and Senior Dave. Guys, ebu tafuta bibi mwenye anakupenda. Najua ungetamani mwanamke mwenye unapenda, lakini cha muhimu, ebu tafuta yule mwanamke mwenye anakupenda. Sababu si wakati wote vitu zitakuwa nywe. Hapana. Kuna wakati vitu zitakuwa zimeenda kombo, kama saizi kwa Senior Dave, na unahitaji mtu mwenye anakupenda atoke nje akusaidie. Sisi kama jamii ya YouTubers tuna appreciate ile effort Anita Dave ameweka kwa kujaribu kupata bwanake. Na sisi tunakusupport. We are here with all the strength, with all the things you need, with all the support you might need, because we don't want another day iishe kabla tujapata Senior Dave. So guys, if you haven't subscribed to our channel, hii channel yetu inaitwa Peter 254. Hapa tunaangalia yanayojiri kwenye dunia ya loyalty test, the reality shows. Tunaangalia mambo yanafanyika kwa Senior Dave, kwa Eastern TV Samaritan, kwa Comrades Flavor, kwa Pastor Show, kwa Njikwa Inaina, wote tunawaunga mkono, tunawasupport na tunaangalia yanayojiri because hawa watu ndio wanasaidia jamii. Wale watu wenye wamesaidika kupitia mikononi mwa hao majamaa nimemention na wengineo wakiwa kitoo mpaka watu wengine ni wengi sana, na wakati tunapoona ya kwamba mmoja wao ama wawili wao wako na shida, lazima, lazima sisi tukuje tusaidie. And your support, Kenyans, has been great. Kila mtu anatazama na anaombea Senior Dave wakiwa na Pastor Show wapatikane. Kwa leo.